Hamisi Hamadi.
Na mtazamaji, ni usiku mwingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe. Natumai kwamba huna neno popote ulipo. Karibu tukufahamishe mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
Yenye hatuwezi kubali kudanganya kuuza kampuni zetu na watu wachache wanakaa kwa fulani wanakula mali ya wananchi.
Let it sell to Kenyans.
Wakenya wateta kuhusu mpango wa serikali wa kuuza hisa za Safaricom, wengi wakitilia shaka utumizi wa fedha zitakazopatikana.
Even what we are saying that the ASAL areas might receive average to above, average may not be adequate to offset the deficit that is already on the ground.
Maeneo ya kaskazini kuendelea kukabiliwa na njaa licha ya mvua ya masika kutabiriwa kuanza kunyesha hivi karibuni.
Maana vile huyu jamaa ananyonga mwenzake si kitu poa. Ananyonga mwenzake kama nyoka. Anaua kila kitu ananyonga. So tunaomba tu justice apatikane.
Taharuki eneo la Rangwe, wakazi wakiteketeza nyumba sita za mwalimu anayedaiwa kumuua mtu na mkewe.
Kwa kweli pale mwanzo tukianza mshahara ulikuwa mdogo. Nimekaa muda mrefu sana na mshahara ukiwa chini, lakini ndio imenisomeshia watoto wangu, watoto wa dadangu, ndio inanilishia watoto wangu.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Wahida Sudi, mpishi mkuu katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa. Na asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege, na tunaanza na taarifa ambazo tumezipata hivi sasa kutoka chumba chetu cha habari zinazoarifu kwamba Marjan Hussein Marjan amejiuzulu kama afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi IEBC na pia kama katibu wa tume. Kwenye taarifa, Marjan ambaye amefanya kazi katika tume hiyo tangu mwaka 2015 amesema uamuzi huo uliafikiwa baada ya mashauriano kati yake na maafisa wakuu wa tume hiyo ya IEBC. Naam, tutakufahamisha mengi katika taarifa zetu zinazofuata hapo baadaye ikiwa ni mwendo wa saa 3. Lakini kwa sasa tukiendelea na yale ambayo tulikuwa tumekuandalia ni kwamba Wakenya wengi waliotoa maoni yao kuhusu uuzaji wa hisa za serikali za kampuni ya Safaricom kwa ile ya Vodacom kwa shilingi bilioni 244 wameelezea wasiwasi wao kuhusu utumizi wa fedha hizo. Wengi wameibua maswali kuhusu mipango ya kuwekeza fedha hizo kwa ujenzi wa barabara badala ya huduma muhimu kama vile elimu na afya, mbali na ukosefu wa sheria mwafaka zinazolinda hazina hiyo. Na kwa upande wao wanaunga mkono uuzaji wa hisa hizo wanataka Wakenya wapewe fursa ya kuzinunua, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Kwa mara ya kwanza raia walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu uuzaji wa asilimia 15 za hisa za serikali za kampuni ya simu ya Safaricom kwa ile ya Vodacom kwa shilingi bilioni 244.
Civil servants lazima walipe pension yao.
Wengi wa waliojumuika kwenye shughuli ya kutoa maoni mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu fedha wakitilia shaka utumizi mwafaka wa fedha hizo kutokana na mauzo ya hisa hizo za Safaricom.
Tulipoteza tena 11 billion through SHA yenye hatuwezi kubali kudanganya kuuza kampuni zetu na watu wachache wanakaa kwa fulani wanakula mali ya wananchi.
Tunaamini aje sisi pesa zitatusaidia ama zitajenga zile barabara? Kitu ingine, hizi barabara it is not a priority. Kuna masomo yenye inaenda ikienda chini, kuna health yenye haizingatiwi. So for me, I do not support.
Kwa nini mnakandamiza wananchi? Watu wengine wanaenda kufaidika. Mimi sitafaidika. Sisi tutarudiwa waseme ya kwamba jamani, toeni pesa muweze kufanya nini? Kulipa.
Sizungumzii utendakazi peke yake, nazungumzia vile vile siri hasa za nchi yetu ambazo ziko ndani ya Safaricom.
Price of 34 which has been put there, I guess Safaricom being a very growing company, maybe in the next 1 year, those shares will be even 50 shillings.
Civic education inakosekana kwa ground.
Hiyo ndio inakosekana kwa ground. Watu wapate civic education, watu waelimishwe, wapate mtaratara vizuri.
Waliunga mkono uuzaji wa asilimia 15 za hisa hizo, wakitaka Wakenya vilevile kupewa fursa ya kuzinunua.
Let it sell to Kenyans. Give out a public out plea that you need money and let Kenyans buy those shares.
4% to be given to Vodacom so that it reaches 49, and the other shareholding, the 11% that will be remaining, being sold to the public shareholder so that we can have that balance.
Try selling the 15% to Kenya if it is that necessary to sell it, but I don't see the necessity where we have to sell, the government has to share the Safaricom shares.
Why don't we separate Safaricom voice and data with M-Pesa? And then now look at it from that angle. First, by separating, M-Pesa has a potential that actually it can be one of the biggest global platforms when it comes to payments.
Is that maybe we need to consider whether we need to give Vodacom a controlling stake. So maybe should we consider giving them some lower shareholding? Number two, if it were possible to have also Kenyans invest in this particular divestiture. Number three, if you can look for other suitable buyers for this particular, so that we can make sure we have the highest value. You have also raised concerns about making sure that the fund is ring-fenced by law so that that money does not go to the consolidated fund services to pay for other things.
Shughuli ya kutoa maoni itaendelezwa kwa jumla ya wiki mbili katika kaunti 30 nchini. Wakenya wanaoendelea kujumuika kwenye shughuli ya kutoa maoni wanataka maswala yao yazingatiwe kwenye ripoti maalum itakayoandaliwa na kamati ya bunge kuhusu fedha. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba hali ya anga inatarajiwa kubadilika kutokana na mvua ya masika inayotarajiwa kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini mwaka huu. Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, maeneo kame na maeneo mengine yaliyokosa mvua ya vuli mwaka uliopita huenda yakapata mvua ya wastani ambayo haitaweza kukabiliana na hali ya ukame inayoshuhudiwa kwa sasa. Hata hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Agnes Solo, maeneo yanayotegemewa kwa chakula humu nchini yatapata mvua ya kutosha.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, maeneo ya kaskazini na kaskazini mashariki huenda yakaathirika zaidi na ukame unaoshuhudiwa kwa sasa hata baada ya mvua ya masika inayotarajiwa karibuni. Hata hivyo, kuna afueni kwa kaunti zinazotegemewa kwa chakula nchini.
Looking at where we are from, even what we are saying that the ASAL areas might receive average to above, average may not be adequate to offset the deficit that is already on the ground. So these areas require much more than average rainfall.
This is also a multi-front challenge which will require concerted efforts across government agencies, international organizations, disaster risk organizations, and other disciplines in order to successfully equip communities at risk with climate information and advisory services that enable them to make improved decisions under a variable and changing climate.
Haya yanajiri huku shirika la Msalaba Mwekundu likisema kuwa hali ya ukame imeathiri zaidi ya kaunti 7. Watoto wa chini ya miaka 2, kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha wakiathirika zaidi.
Kenya is currently experiencing a heightened drought stress, largely as a result of the poor performance of the OND 2025 short rain season. The impacts are now visible and very deeply concerning.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa inatarajiwa kutoa ripoti rasmi ya mvua ya masika katika maeneo mbalimbali nchini siku ya Jumatano. Agnes Oloka Chola, Runinga ya Citizen.
Tukiangazia mengine ni kwamba maswali yanaendelea kuibuka kuhusu vifo vya watu wawili, James Maina mwenye umri wa miaka 29 na Daniel Njoki wa umri wa miaka 45 waliopatikana wameuawa mtaani Kahawa West. Inasemekana kwamba mshukiwa mkuu wa vifo vya wawili hao ni afisa wa polisi wa utawala wa ngazi ya sajenti. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ode Francis, uchunguzi wa maiti umeonyesha kwamba wawili hao walifariki baada ya kupigwa na kifaa butu pamoja na kulazimishwa kumeza pilipili na mahindi mabichi.
Familia za James Muraga Maina na Daniel Nudhu Njoki zilikusanyika hapa pamoja na mawakili wao, maafisa wa IPOA na wanaharakati kupata majibu kuhusu chanzo cha kifo cha wana wao waliofariki Jumapili tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka huu wa 2026.
Ametolewa kwa shamba, amepigwa, lakini huyu Nudhu alipigwa akakufa peke yake hapo.
Ni matukio ambayo bado yanawashangaza.
Huyu mwingine huyu wa Kamae, huyu askari walienda wakakutana na yeye kabla wamemaliza kupiga Nudhu. Kukutana na yeye, na yeye alikuwa na ngunia. Akaambiwa ati amwage vitu zenye alikuwa amebeba. Akamwaga zile, ikapatikana ni mahindi. Askari nasikia alianza kumpiga.
Inadaiwa kuwa baada ya kugundua kuwa James alikuwa hali mbaya, askari huyo alimpeleka hadi katika kituo cha polisi na akashauriwa kumpeleka hospitalini kwa matibabu, ila alipofika katika hospitali ya Kenyatta akatangazwa kuwa tayari alikuwa amefariki.
Hao vijana walikuwa wawili, kukaletwa mwingine, aliendewa nao askari tulikuwa nao hapa. Penye aliendewa kukasemekana huyu mtu ndio alimchapa.
Ripoti ya upasuaji wa mwili sasa imethibitisha kuwa marehemu walipigwa na kifaa butu kichwani.
The pathologist confirmed that the two must have had undigested food that included whole maize and whole pilipilis, huge ones that were not even swallowed, indicating that most probably they were forced to swallow that. The fact that it had not been digested, it means that they were killed or they died soon after swallowing the maize and the pilipili.
Si wawili hao pekee wanaosemekana kupoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi. Francis Nzau ambaye ni fundi wa mjengo pia anadai kupitia masaibu mikononi mwa polisi.
Nilikuwa tu nimepitia tu hiyo area na huko chini kunaitwa Kiwanja. Sasa kupitia hiyo area hivyo nikapatana na hao maafisa wawili. Wakaanza kusema kuna urubaro ilikuwa imeibiwa hapo na drum. Yaani alinipiga tu hivyo bure tu nikambaka tu nikasema kitu sijui, yani tu ndio aachane na mimi.
The families are calling for justice. The right to life is enshrined in the Constitution and it does not end at the hands of police officers.
Maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha DCI Kasarani wamepokea taarifa kutoka kwa shahidi wane, huku afisa huyo akiandikisha taarifa yake na kusema kuwa alikuwa tu msamaria mwema aliyefika kuokoa wawili hao. Na maswali mapya sasa yanaibuka kwa Inspekta Jenerali kuhusu uwajibikaji wa idara ya polisi ama huduma ya polisi kwa raia walio hapa kuwalinda. Ode Francis, Runinga ya Citizen katika maeneo ya Kahawa West hapa Nairobi.
Na leo hii gavana wa Busia Paul Otuoma ameandikisha taarifa na tume ya kupambana na ufisadi kufuatia uchunguzi wa kesi ya utoaji wa zabuni ya shilingi bilioni 1.4 kinyume cha sheria. Katika uchunguzi huo, jumla ya kampuni 26 zinazohusishwa na wandani wa maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Busia zinadaiwa kupokea fedha hizo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, Gavana Otuoma amesema yuko tayari kushirikiana na EACC ili kubaini mbivu na mbichi kuhusu madai ya ufisadi katika kaunti hiyo.
Baada ya takriban saa 5, gavana wa Busia Paul Otuoma aliibuka kutoka afisi za EACC kaunti ya Bungoma, ambapo alikuwa akinakili taarifa kusaidia katika uchunguzi wa madai ya utoaji zabuni ya thamani ya shilingi bilioni 1.4 kinyume na sheria kati ya mwaka 2022 hadi 2025. Jumla ya kampuni 26 ziko katika darubini ya EACC, zikiwemo kampuni ya Bayer Farm Care Limited, Leokis Investment Limited na Multidose Agro ambazo zinadaiwa kumilikiwa na wendani wa karibu wa gavana. Kampuni hizo nne zikidaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 90,031.
There are hundreds and hundreds of files here going all the way back to 2013, and I'm sure they will be in a better position to give you those answers rather than mentioning people's names, and that is not within. I just came to answer what concerned me as a governor and which I have done. But if there are any specific issues, I think those ones you can talk to them.
Aidha, ujenzi wa eneo la kuegesha magari kaunti ya Busia pia linapigwa msasa na EACC, ambapo serikali ya kaunti inashutumiwa kwa kukiuka sheria na kukodisha kipande cha ardhi cha ekari 2.4 kwa kampuni ya Athi Limited. EACC inadai kuwa kipande hicho kitakodishwa kwa shilingi milioni 1.4 kila mwaka, huku ada hiyo ikipanda kwa asilimia 10 baada ya kila miaka 5. Aidha, serikali ya kaunti itapokea asilimia 30 ya ushuru unaokusanywa katika steni hiyo ya kuegesha magari. Otuoma akisema kuwa watashirikiana vilivyo ili kupiga buti swala la ufisadi kaunti ya Busia.
Some matters are not new, they are already in public domain. Some are already in the Senate through the Auditor General's reports. Some, we have been taken to court. Some are litigations in court. So these are already matters before the public domain.
We wish to clarify that it is not an arrest, but it is come to record a statement as we pursue. But if they are to be found culpable, of course the law will take its course.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Rangwe, kaunti ya Homa Bay, baada ya wenyeji waliojawa na ghadhabu kuteketeza nyumba sita za mwalimu mkuu. Inasemekana kwamba mwalimu mkuu huyo alimuua mwalimu mmoja mstaafu na mkewe kufuatia mzozo wa ardhi. Maafisa wa polisi kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na wenzao wa ujasusi wanaendeleza msako wa mshukiwa ambaye alitoroka baada ya tukio. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu mengi.
Ndiyo mabaki ya nyumba sita zilizoteketezwa moto katika kijiji cha Wikawiti, eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Homa Bay. Hapa ni boma lake Peter Agong na jamaa yake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Onyege anayetuhumiwa kwa kunyonga na kumuua jirani yake Joseph Owuoth ambaye pia alikuwa mwalimu mstaafu, huku mkewe Owuoth akiaga baadaye katika hospitali ya rufaa ya Kisii kutokana na majeraha aliyopata.
Maana vile huyu jamaa ananyonga mwenzake si kitu poa. Ananyonga mwenzake kama nyoka, anaua kila kitu ananyonga. So tunaomba tu justice apatikane.
Kwa mujibu wa wenyeji, Owuoth na mkewe walikumbana na mauti baada ya kudaiwa kulima kwenye kipande cha ardhi ambacho kimekuwa kikileta mzozo baina yao. Kesi inayohusu mgogoro huo wa shamba inatarajiwa kuamuliwa tarehe 18 mwezi huu wa Februari.
It is so sad, not because it is not lawful, but it is sad because the people who are involved are people who have gone to school. So the alleged killers are teachers, and we think they should know better a way of solving dispute.
Nyumbani kwake Owuoth, majonzi yamejaa tele, familia yake ikililia haki.
Let justice be served to this family. We could be blaming somebody and they have mental health issues. Address mental health issues within various categories of professionals.
Familia ya mshukiwa imelazimika kuhamia maeneo salama baada ya mashamba yao pia kuteketezwa. Wakuu wa usalama kaunti ya Homa Bay wametoa onyo kali kwa wale wanaochukua sheria mkononi mwao.
But what does also this one tell us? Ni kwamba tuko na mbinu zingine badala, yani we have got alternative dispute resolution mechanisms za kutatua hizi mizozo.
We are going to get him from his side out.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kisii ikisubiri upasuaji. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Serikali imetangaza operesheni mpya ya kiusalama ya kukabiliana na wezi wa mifugo na majangili katika kaunti za Isiolo, Samburu na Meru. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema operesheni hiyo ya pamoja itahusisha wanajeshi wa KDF na shirika la NIS. Murkomen amesema vyombo hivyo vitafanya kazi kwa ushirikiano na polisi kuwaondoa majangili na kumaliza kabisa uhalifu katika maeneo hayo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Majangili, wezi wa mifugo na wahalifu wengine ambao kwa miaka mingi wamewakosesha usingizi wakazi wa kaunti za Isiolo, Samburu na Meru sasa watakuwa na pa kujificha. Waziri Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akitangaza operesheni inayolenga kuvunja mitandao ya kihalifu.
Tomorrow and by Thursday, by weekend, lazima nisikie nduru kwa kila kona, nipate masimu ya kila aina, ndio nijue kwamba hiyo uchungu imepatikana.
Akizungumza mjini Isiolo siku ya Jumanne alipokuwa akiongoza kikao cha usalama, Murkomen amesema operesheni hiyo haitawalenga wahalifu wenye silaha pekee, bali pia wafadhili na washirika wao, wakiwemo wanaohusika na ununuzi wa silaha haramu na risasi, pamoja na wanaosaidia shughuli za uhalifu kwa kununua mifugo walioibwa.
Hiyo operation itakuwa chungu, itakuwa ina target bandits wenyewe, wale wanawapatia pesa ya kununua bunduki, wale wanawapatia pesa ya kununua risasi, wale ambao wananunua ng'ombe directly kutoka hawa wakiwapatia pesa ya kuendelesha hiyo kazi.
Operesheni hiyo itahusisha wanajeshi wa KDF na maafisa wa shirika la kitaifa la ujasusi NIS ambao watatumwa katika maeneo yanayokumbwa na ujangili na ambao pia watashirikiana na polisi kuwaondoa majangili na kuvunja mitandao ya wahalifu katika eneo hilo.
Tutakuja sisi wote hapa kama vile waziri wetu amesema, tutalete vifaa zetu hapa. Mtu asianze kulia, ule yako kwa hiyo rosozi huko, ule yako kwa hiyo mlima ingine, hiyo anafichana mahali hiyo ingine, hapana lia kama sisi tunafika hapo.
Waziri Murkomen pia ametangaza mpango wa kuwapangua maafisa wa usalama katika maeneo yaliyoathirika, akisema maafisa waliokaa kwa muda mrefu katika vituo hivyo watahamishwa ili kuongeza uwajibikaji na kurejesha imani ya wananchi.
Officers who have overstayed in this place and they have become complacent. Wamezoeana, wako na marafiki, wako na networks na watu ya hapa, wanaogopa kiongozi huyu na kiongozi yule, akiambiwa kufanya anasema hawezi fanya kwa sababu the IG is going to do the reorganization to make sure that we have fresh new police officers who will come here to assist in dealing with that issue.
Viongozi wa maeneo hayo wamepongeza operesheni hiyo, wakisema kwa muda mrefu wakazi hususan jamii za wafugaji wamekuwa wakihangaishwa na uhalifu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na tukigeukia siasa ni kwamba muungano wa Azimio umefanya mkutano na kuafikiana kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka awe mrithi wa hayati Raila Odinga kama kinara wa muungano huo. Katika mkutano uliofanyika siku ya Jumatatu na kuhudhuriwa na viongozi kadhaa akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kamati kuu ya Azimio pia imemtema kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed kama katibu mkuu wa muungano huo. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anaarifu mengi.
Baada ya kifo cha hayati Raila Odinga ambaye alikuwa kinara wa muungano wa Azimio, kamati kuu ya chama hicho iliandaa mkutano Jumatatu kufanya mabadiliko katika muungano huo. Katika mkutano uliofanyika chini ya uwenyekiti wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alitwikwa jukumu la kuvaa viatu vya hayati Raila Odinga. Katika mabadiliko hayo, Caroli Omondi sasa ndiye katibu mkuu mpya wa Azimio, huku mwanasiasa wa zamani Philip Kisia akishikilia nafasi ya mkurugenzi mkuu. Kando na kujazwa kwa ofisi iliyoachwa wazi na Odinga, wengine waliopigwa shoka ni pamoja na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed ambaye amekuwa katibu mkuu wa Azimio na Raphael Tuju ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa muungano huo kabla ya kujiuzulu. Mabadiliko haya yakiwasilishwa kwa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa John Lorionokou, ikiwa ni pamoja na notisi ya tarehe 29 mwezi Januari ya kuitisha mkutano huo. Makubaliano ya mkutano uliofanyika tarehe 2 mwezi Februari mwaka huu wa 2026 na mabadiliko ya viongozi wa Azimio. Aidha, stakabadhi zilizowasilishwa ni pamoja na barua ya tarehe 2 mwezi Februari iliyotumwa kwa Junet Mohamed kuonyesha notisi ya kumuondoa kama katibu mkuu, fomu ya kisheria ya PP7 iliyo na mabadiliko ya viongozi na orodha ya waliohudhuria mkutano huo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na baada ya taarifa hiyo ya Leto, tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani tarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba raia wawili wa Uturuki wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa na kushtakiwa kwa tuhuma za kujihusisha na kundi la ugaidi. Osman Elsek ambaye ni mfanyabiashara huko Kilifi anatuhumiwa kuwa mwanachama wa kundi la Al-Shabaab, huku mwenzake akijipata taabani baada ya kupatikana akiwa na mshukiwa ambaye alikuwa na bunduki. Francis Mtalaki anaarifu mengi kutoka Mombasa.
Wakiwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi katika mahakama ya Mombasa David Odhiambo, washukiwa hao walikana mashtaka manne yanayowakabili, matatu yakimlenga Osman Elsek, mfanyabiashara mashuhuri na mkimbizi anayeishi kaunti ya Kilifi. Kulingana na upande wa mashtaka, Elsek anadaiwa kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Elsek anadaiwa kupatikana na maafisa wa kukabiliana na ugaidi ATPU na simu moja tarehe 14 Januari mwaka huu ambayo ilifanyiwa uchunguzi na video tatu za kigaidi zikapatikana kwenye simu hiyo. Osman Elsek na mwenzake kutoka Uturuki Gokek Sandiki wanadaiwa kupatikana na bunduki tarehe 12 Januari mwaka huu. Wawili hao walikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana, Osman Elsek akitozwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mwenzake shilingi nusu milioni.
Now we are praying that for the case person who has a passport, that passport should be deposited to the court until the conclusion of the matter.
The first accused person shall be released on a bond of 1 million with a Kenyan surety. Second accused to be released on a bond of 500,000 with an alternative cash bail of 200,000 and two contact persons. Accused to have their passports continue being deposited in court.
Mawakili wa washukiwa hao wamepinga tuhuma hizo wakisema ni za kubuniwa na kuwa mashahidi waliowekwa hawajafafanua ni vipi washukiwa hao wanajihusisha na ugaidi. Wakili John Khaminwa akilalamikia kuwepo kwao korokoroni kwa siku 23.
These charges are fake with respect, and we shall show so during the hearing. Under our constitution, Your Honor, an individual cannot be in custody for 23 days. These people have been in custody for 23 days.
The refugee passport is here in Mombasa Court. The Turkish passport is in Kilifi. All the documentation that even uses for identification purposes, especially even the ID card, they have them.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 19 Februari, wakati ambapo pande zote mbili zinatazamiwa kujiandaa na mashahidi wao. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Muungano wa wasomi kutoka vyuo vikuu mbalimbali humu nchini umeiomba Wizara ya Elimu kufutilia mbali agizo linalositisha utoaji wa stashahada za elimu ya chekechea pekee. Agizo lililotolewa na Katibu wa Elimu Profesa Julius Bitok linajumuisha mafunzo ya ECDE na ya shule za msingi, hatua iliyozua wasiwasi miongoni mwa walimu wa serikali za kaunti.
Katika kijiji cha Nawapa huko Loyangalani, kaunti ya Marsabit, maafisa wa serikali wanaendeleza msako na hamasa miongoni mwa wakazi.
Agizo la Wizara ya Elimu limezua hisia kali kutoka kwa baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wanasema agizo hilo limewaacha mamia wanafunzi na wazazi kwenye njia panda, wengi wao ambao tayari wamejisajili vyuoni wakikosa uhakika kuhusu mustakabali wao. Agizo hilo liliunganisha stashahada ya ualimu wa chekechea na stashahada ya ualimu wa shule za msingi ili kuunda programu mpya inayojulikana kama stashahada ya ualimu wa elimu wa chekechea na msingi.
We have a membership of 500 colleges training ECD teachers. We have students who were admitted in August, and the circular discontinues them on 19th January. What are we talking about? What do we tell these students?
Muungano huo wa wahadhiri unasema kuwa mabadiliko makubwa yoyote katika mfumo wa elimu yanapaswa kutekelezwa kwa kipindi cha mpito kisichopungua miaka 5. Kwa mujibu wao, mbinu za kufunza katika kiwango cha elimu ya chekechea hutofautiana pakubwa na zile zinazotumika katika shule za msingi.
The primary colleagues are teaching children how to now do mathematics, do English, and do all those subjects. As we are preparing children in terms of self-control, in terms of relationships, in terms of emotional control and focus. That is the science of ECD.
We have made a lot of strides in our education system. Somebody somewhere has come, is cutting it left, right, without consulting.
Gavana wa Kericho aliyewasilisha maoni ya baraza la magavana alisema kuwa elimu ya chekechea ni jukumu la serikali za kaunti, akibainisha kuwa kaunti zimewekeza pakubwa katika sekta hiyo na kwamba hazikushirikishwa. Aliongeza kuwa magavana wako tayari kuelekea mahakamani kuzuia muungano huo, akionya kuwa hatua hiyo inaweza kurejesha jukumu hilo kwa serikali ya kitaifa.
This is being issued when there are trainers in classroom, ongoing trainers in classroom. What then happens to those that are being trained already? What then happens to those that we have employed and they are already working in our system? How will that then affect our payroll and how that move forward?
The nature of circulars in Kenya is that they sometimes operate as law. And that circular is illegal. My suggestion is two things. One, the Senate needs to write to the PS to retract his circular with immediate effect.
Katibu wa elimu ya msingi Profesa Julius Bitok, hata hivyo, amesema kuwa wizara inatekeleza agizo la rais kufuatia mapendekezo ya jopo la rais kuhusu mageuzi ya elimu. Kwa mujibu wa Bitok, baadhi ya vyuo vya kibinafsi vimeendelea kutoa kozi hiyo kinyume cha sheria licha ya kufutiliwa mbali mwaka 2023. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Wafugaji wanaoishi katika eneo la Loyangalani, kaunti ya Marsabit, na ambao wanawaoza watoto wao wa kike mapema na kutowapeleka shuleni wameonywa vikali. Haya yanajiri huku watoto 200 wakirejeshwa shuleni kufuatia kampeni iliyoendeshwa katika eneo hilo.
Katika kijiji cha Nawapa huko Loyangalani, kaunti ya Marsabit, maafisa wa serikali wanaendeleza msako na hamasa miongoni mwa wakazi. Kauli mbiu ikiwa kuwashawishi wafugaji kuwapeleka watoto wao shuleni. Jamii hii imeathirika sana na hulka ya wazazi kuwatumia watoto kuwachunga mifugo badala ya kuendeleza masomo.
Jamii hizi wanatumia watoto kama wafanyikazi wa kuchunga mifugo yao, ni shida, lakini tumeng'ang'ana na wao. Tunasema hapa ni lazima sheria ifuatwe. Kwa hivyo tunawaambia kushikwa mtakamatwa ikiwa mtapeleka watoto shule.
Performance vile vile, kama leo uko shule, kesho uko shule, mambo mengi yatakupita yale mwalimu atakuwa anafunza shuleni.
Hapa ni nyumbani kwa Nawar Lopusi, mmoja wa kazi. Nawar anakiri kuwa wazazi wengi wametelekeza jukumu la kuwapeleka watoto wao shuleni na badala yake kuwatumia kuwapeleka mifugo malishoni.
Hatujui maana ya shule, ndio tumeweka watoto wetu kuchungwa mali. Ni mali ndio alikuwa sisi tunajua, ndio tunategemea, lakini tumeshukuru serikali kabla alikuja kutuchukulia sisi watoto kupeleka shule. Watoto tumewashilia sasa aende shule ndio tujue mzuri ya shule.
Hatua kadha kutoka nyumbani kwa Nawar tunampata mzee Paulo Lekapana anayeibua simulizi jinsi ukame umewafanya kukosa kuwapeleka wana wao shuleni.
Sai iko ukame, mali imeisha, hatuna. Lakini kwa sababu tu serikali inatusukumia, lakini tumepeleka watoto shule basi ile moja moja, lakini iko ile la baki.
Baadhi ya wanafunzi wamefanikiwa kurejeshwa shuleni na kuepukana na hatari ya kuozwa mapema.
Kufikia leo watoto ambao tumeweza kuokoa walikuwa watoto 200, na kati yao 200, 168 ndio watoto walikuwa actually kwa hatari za ndoa za mapema.
Ukame umetajwa kuchangia pakubwa ndoa za mapema kwa watoto wa kike ambao huozwa ili familia zao zipate mali Yaani mifugo wanatolewa kama mahari. Juhudi hizi zinapoonekana kuzaa matunda, nayo mila ikijitokeza kama changamoto kuu inayosibu mchakato huo, wito wa ushirikiano umetolewa ili kuhakikisha kwamba mchakato huu unafanikishwa kikamilifu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Loyangalani, gatuzi la Marsabit.
Kwa zaidi ya miaka 20 amekuwa mwenyeji katika hospitali ya Coast General huko Mombasa, shughuli zake zikijikita katika jiko la hospitali hiyo. Japo hakupangia kufanya kazi ya upishi, ari ya kujikimu kimaisha ilimsukuma katika ulingo ambao hakutegemea utakuwa taaluma yake. Namzungumzia Wahida Sudi ambaye bidii yake imempandisha hadi kuwa mpishi mkuu katika hospitali hiyo maarufu Makadara, kazi ambayo anasema anaiheshimu na kuienzi kila uchao. Inayofuata ni simulizi yake kwa kina katika makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Wahida Nashir Sudi. Mimi ni mfanyakazi wa Coast General Hospital hapa main kitchen, na kazi yangu kuu mimi ni head cook na ni assistant supervisor wa hapa jikoni ndani. Well, ni katika hali ya kutafuta kibarua hapa na pale, na nika apply, nikaajiriwa, na appointment letter yangu ikatumwa moja kwa moja, kwa sababu that time walikuwa wanataka ni vibarua tu wanachukuliwa kwa jumla. So appointment letter yangu iliandikwa moja kwa moja as a kitchenette. Kitchenette ni kwamba wewe unatumwa hapa jikoni kwa kama server. Nikaendelea na upande wa service kwa muda wa miaka 7. Mwaka wa 8 yake nikaingizwa upande wa upishi sasa, kwa sababu kila ninapotoka wodini nikija nitakuwa naja nikisaidia wale wapishi upande wa Ramtula, kama ni kukatakata mboga, mara zingine nitaambiwa acha nipakue. So nilianza hivyo pole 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 mpaka ile walipoona ile interest yangu kwamba niko interested sana na upande huo, then wakanitoa upande wa service nikaweka upande wa kupika chakula sasa. Nikawa napikia madaktari chakula.
Hadi kufikia sasa ukapata cheo cha kwamba wewe ndio unasimamia wapishi wenzako. Pengine ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe kukua kuanzia wakati ule na kuendelea kufanya hii kazi mpaka wakati huu?
Kitu chenye kimenipatia motisha nikae mwanzo, jambo la kwanza ni familia yangu, kwa sababu wananitegemea mimi. Mimi naishi na nilimchukua mamangu, naishi naye baada ya baba kufa. So mimi ndo namwangalia mama, mimi ndo namlea mama. Niko na watoto wa dadangu wawili pia marehemu, ambapo pia walikuwa wananitegemea mimi kusoma, waliachwa wakiwa bado pia ni wadogo wavulana. Lakini vyovyote vile ni lazima mimi nijitume ili niweze kuendeleza maisha yangu. Alafu jambo lingine ni area yenyewe ya kazi na watu ambao pia nafanya nao kazi pia, in charge pia wangu, kwa sababu ukiwa uko pahali pana amani, pana utulivu wa nafsi yako, ukiingia kazini yani wewe wajikuta tu yani uko tu kama nyumbani. Alafu kitu kingine pia zaidi ambacho chanifanya zaidi pia niamke na nije kila siku ni kwa sababu ya wale wagonjwa pale kwenye wodi, kwa sababu nafikiria leo ni wao, kesho ni mimi. Kwa sababu yule mgonjwa kivyovyote vile, kando na dawa, matibabu ambayo amekuja kuyafuata hapa, lakini yale matibabu hata akipewa, lakini kama hapati kula, zile dawa zitafanya kazi vipi? Haziwezi. So wananipa motisha kubwa sana ya kunifanya mimi kila kukicha nirauke kuja hapa kazini. Challenges nitasema maybe moja wapo unakuta pengine umepika chakula. Unajua hapa hatupiki chakula ya kubaki. Sisi tunapika chakula yani ya kutoshea, ambapo ikishapikwa inapakuliwa yote inaenda. So unapata mtu pengine ameenda ameserve na wamerudi na kwambia tumeserve lakini kuna wagonjwa kama watano wanne wamekosa chakula. Kivyovyote vile ni lazima murudi tena nyuma, muangalie tena kiharaka. Saa zingine kama binadamu unaweza kuta kwamba maybe umeingia kazi vizuri umefanya, mara unakuta mwenzako amemwagikiwa na kitu cha moto, amechomeka. So ile ni kitu ambapo lazima kivyovyote vile tuchukue nini ya haraka na kumsaidia kwenda kutibiwa, na ile area yake lazima iwe covered na mtu, kwa sababu kivyovyote vile hapa jikoni as much as utaona pengine tuko wengi hivi, lakini kila mtu akona Hakuna jukumu lake la kazi.
Utauzungumzia vipi uhusiano wa wanaume na wanawake katika jiko? Maanake mara nyingi watu hudhani kwamba jiko ni la wanawake peke yake. Mnapokuwa hapa mnafanya vipi kazi na wao?
Hapa kila mtu naona uko sawa, kwa sababu ingelikuwa hawa wanaume wanatubagua, wanatuona kama sisi hatuwezi hapa hatufai, sidhani kama ule mwiko ningeweza kushika mimi. Wale wapishi waliotoka katika that time walikuwa na wanaume tena watu wazima, lakini wao ndo wanakupa morali. Hii unaweza fanya, jaribu.
Na ni kitu gani pengine ambacho umejifunza zaidi katika hii kazi hapa?
Jambo la kwanza ushirikiano, upendo, na nimejifunza kwamba hakuna kuacha, yani you have to go on, yani you have to grow. Yani manake nikiangalia kutoka pale nilianzia mpaka pale nimefika, na bado nataka niende zaidi, na nilikuwa sijui mengi, na sasa hivi saizi naweza kutoka mimi hata mtu akanipa function yake na naisimama vizuri sana na nikaifanya, kwa sababu kando na hii kazi yangu pia hata za nje pia nazifanya pia. So hapa pamenifunza mambo mengi ya maisha yangu, ya afya yangu, afya ya watoto wangu, afya ya mamangu. Mamangu ako na 80, 81 saizi, hana sukari, hana pressure, hana ugonjwa wowote. Ikimshika pengine ni homa za kawaida. Na yote haya inaletwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu yale mafunzo yote niliyopata hapa ndani ya chakula. Mimi nitawaambia kazi ni kazi, na popote mtu anafanya kazi, muhimu tu ni wewe mwenyewe kuizingatia na kuipenda tu ile kazi. Kwa sababu mimi hata mwanzo nilipokuja, nilipo apply, siku apply kwa mpishi ama kuja jikoni. Ile ilikuwa imewekwa tu ni open, wanataka vibarua kazini. So mimi nilikuwa tayari kwa kazi yoyote. Nilijua hata pengine naweza kuwa upande wa kufagia, lakini kwa sababu nilikuwa nahitaji kazi na najua umuhimu wa kazi ni kitu gani, basi mimi nilikuja nika apply na nikafanya. Na hii kazi kwa kweli pale mwanzo tukianza mshahara ulikuwa mdogo. Nimekaa muda mrefu sana na mshahara ukiwa chini, lakini ndio imenisomeshia watoto wangu, watoto wa dadangu, ndio inanilishia watoto wangu, ndio inanilipia rent, ndio inatupa transport, ndio inafanya kila kitu kwangu nyumbani. Mimi sitegemei mtu yoyote, najitegemea mimi mwenyewe. Kwa hivyo mtoto wa kike yoyote pale nyumbani ama mtoto wa kiume yoyote, usichague kazi, usibague kazi.
Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba Nairobi United hawana wakati wa kupumzika wanapojiandaa kumenyana na APS Bomet kwenye mechi ya ligi kuu ya Kenya siku mbili baada ya kuwasili kutoka Tanzania ambapo walipoteza bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mechi ya kombe la mashirikisho la CAF. Naibos wako katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa KPL na pointi 25, 15 nyuma ya viongozi Gor Mahia. Watalazimika kuwa katika ubora wao ili kupambana na uchovu kutokana na msongamano wa mechi. Wanastahili kucheza katikati ya wiki na wikendi kwa wiki tatu zinazokuja. Watamkosa Michael Karamor katika mechi inayofuata baada ya kupata jeraha nchini Tanzania.
Against Wydad. So you see, it is a matter of playing, having a lot of recovery, motivating the players so that they be lively in these matches.
Siwezi sema ni game rahisi, wako kwa ligi though wako chini kidogo, lakini kwa table wako chini kidogo, so watakuja wakaze ndio wapande hapo juu, but sisi pia upande wetu tunataka points.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba timu ya taifa ya kandanda ya wanawake wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20 imeimarisha maandalizi ya mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Tanzania itakayocheza katika uwanja wa Ulinzi Jumamosi alasiri. Timu hiyo imekuwa kambini kwa wiki tatu na idadi ya awali ya wachezaji 60 imepunguzwa hadi 32. Kabla ya mechi ya Jumamosi, safu ya kiufundi inatarajiwa kupunguza idadi hiyo hadi 23 kwa mechi hiyo ya mikondo miwili. Kenya itakuwa mwenyeji wa mkondo wa kwanza huku mechi ya marudio ikichezwa katika uwanja wa Azam jijini Dar es Salaam wiki moja baadaye.
Na pia ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na ukiona mtu akiona mwenzake ako chini, anamuencourage, anamwambia unaweza.
Hii ni yetu, lazima tuwin.
Tuliwaona CECAFA venye wanacheza, hatujui kama ni hao players. Kwangu kwa madefenders najua tutawachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatia kikomo taarifa zetu za Nipashe Jumanne ya leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, nasema asante sana kwa kutazama na kutakia usiku mwema. Kwa heri.